Karibu katika chaneli yako ya Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Kazi ya shanga na maana yake. Neno shanga si neno geni katika jamii yetu. Ni kitu ambacho kilikuwa kikiongelewa, hata sasa kinaongelewa na kitaendelea kuongelewa. Uvaaji wa shanga umeendelea kukua siku hadi siku. Elimu za chumbani zimeendelea kutolewa, ni kwa namna gani ya kubidi uvae na unapovaa inakuwa na maana gani katika swala zima la mapenzi. Hata hivyo, ni watu wengi sana wamekuwa wakizifahamu shanga kwa muda mrefu, lakini napata wasiwasi kujua, je, ni wote wanafahamu rangi ya shanga ina maana gani? Hata hivyo, katika swala la mahaba, shanga hutumika kusisimuana, hasa pale unapompata mwanaume anayejua kuzitumia vizuri, na unaweza kuvaa hata 10 ukitaka. Kipindi cha nyuma, masuala ya shanga tumekuwa tukiyasikia sana katika mikoa ya pwani. Hata hivyo, miaka hii ya karibuni tumejionea mikoa mingi sana imekuwa ikijivunia na ikiendelea kulipigania suala hili la uvaaji wa shanga. Lakini hata hivyo, jambo la kushangaza kuhusiana na shanga ni kwamba kwa wale ambao hawazifahamu, hata wakiziona haziwapi msisimko wowote wala kufahamu zina maana gani. Kwa wale ambao wanazifahamu na wakijua zina maana gani, wanapoziona na kuzishika hupata msisimko wa ajabu. Sasa kila rangi ina maana yake. Hebu tuangalie rangi zake kwa ufupi ili tuweze kujikumbusha hizi shanga zina maana gani katika swala zima la mapenzi. Nyekundu, ukimkuta mwanamke amevaa shanga ya rangi hii, unatakiwa kuelewa kwamba mwanamke huyo yupo kwenye hedhi. Kwa hiyo wewe fanya mengine, lakini sio kumfosi eti akupe penzi kwa siku hiyo. Ijapokuwa wapo ving'ang'anizi ambao hata mwanamke akiwa katika hali hiyo lazima wapewe game, japo kiafya haishauriwi sana siku kama hiyo kuweza kuomba game, kwani waweza kupata madhara. Rangi nyeupe, ukimkuta mwanamke amevaa shanga nyeupe, hii humaanisha hana tatizo lolote litakalomfanya asikupe raha ya sita kwa sita. Kwa hiyo ukitaka tu muda wowote unapata. Nyeusi, ukimkuta mwanamke amevaa rangi nyeusi, hii humaanisha ya kwamba yupo tayari kukupa raha, lakini uwanja wake haujakatwa majani. Kwa hiyo chaguo ni lako, kama unataka kutumia siku nzima kutafuta goli haya, ama kama utamsaidia kumkatia majani uwanjani ni vizuri zaidi, ama na kama uwezi basi umpe muda aweze kukata mwenyewe. Kwa kifupi, hiyo ndiyo maana halisi ya rangi zake, ijapokuwa wakina dada wengi huvaa pasipo kujua zina maana gani katika rangi zake. Ningependa kujua, je, na wewe mwenzangu unazipenda hizi shanga? Na kama unazipenda kwa nini? Na pia kama uzipendi, ningependa kufahamu pia ni kwa nini.